Safi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Sasa hii ndiyo current situation right now kutokea maeneo ya Nairobi CBD, au sio bwana? Sasa hizi ni habari za mwanzo mwanzo, hichi ndicho ambacho kinachoweza kuendelea hapa maeneo ya Nairobi CBD. Kama vile unavyoweza mtu kuweza kuona hapo, mtu wa Mungu, ni kwamba wale vijana ambao wanajiita ni Gen Z waliweza kuannounce jana kwamba leo kutakuwa kuna maandamano mengine tena ambayo yatakuwa yanaweza kufanyika kwa siku 7 zijazo, au sio bwana? Wakiwa wameanza na leo hii siku ya Tuesday, then tena kesho wataruka Wednesday, then tena watakuja tena siku ingine ya Alhamisi. Na ikumbuke kwamba mtu wa Mungu kwamba Rais wa Kenya William Samoei Ruto aliweza kuannounce kwamba hatoruhusu mtu yoyote kuweza kuaccess yale maeneo ambayo ni ya umma ama yale maeneo ambayo ni restricted area. Tuliweza kushuhudia juzi vile vitendo ambavyo viliweza kutokea vyote pale maeneo ya parliament pale, watu waliweza kufanya looting sana, ndiposa William Samoei Ruto juzi wakati anafanyiwa interview na wale waandishi wa habari tajika aliweza kuzungumza kwamba hatoruhusu maandamano yoyote kuendelea. Sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mtu wa Mungu, ni kwamba hiyo ndio situation iliyopo maeneo ya Nairobi CBD. Hizi ni habari zile za mwanzo mwanzo tu ambazo zimeweza kutufikia kwenye chumba chetu cha habari kwamba hakuna kisa chochote cha mauti ama hakuna kisa chochote cha ufyatulianaji wa risasi kimeanza mpaka sasa. Ni watu tu wameweza kugathering pamoja, watu ambao ni wale wa Gen Z, wale vijana ambao ni wa Gen Z wameweza kujumuika pamoja hapo maeneo ya CBD Nairobi kwa ajili ya kushinikiza ama kwa ajili ya kushinikiza yale matakwa yao ambayo President William Samoei Ruto alikuwa anataka wafanyie. Sasa hizo ni habari za mwanzo mwanzo, mtu wa Mungu. Sisi tupo hapa ngangari kabisa kuhakikisha kwamba hutopitwa na tukio lolote lile ambalo linatokea maeneo ya Nairobi CBD, hutapitwa na tukio lolote lile ambalo limeweza kutokea ndani na nje ya Kenya, hususan kwenye swala zima hili la maandamano, hususan kwenye swala zima hili la hawa vijana wa Gen Z, au sio bwana? Cha msingi nataka nikukaribishe kabisa, kama bado hujakuwa mwanafamilia wa hii channel, unaweza chukua dakika yako moja hapo, mtu wa Mungu, uweze kusubscribe ili tuweze kupeleka matukio yoyote yanayotokea hapa yanayohusiana na maandamano kimataifa zaidi, au sio bwana? Live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Bible Official 6. I'm out and God bless you, mtu wa Mungu. Tegea tena in the next 30 minutes tutakuwa tunafuatilia matukio mengine zaidi kwa ajili ya kuweza kukujuza. Asante sana, God bless you and